Kwa amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unaandika unaweza kuandika hivi: kanuni ya msimu mpya na baraka zake. Kanuni ya msimu mpya na baraka zake. Kanuni ya msimu mpya na baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya haleluya. Haleluya. Tunapozungumza kanuni, maana yake utaratibu, vigezo, ili ufikie hizo baraka zako ambazo Mungu amekuandalia. Ziko kanuni, hautazipata tu hizo baraka alafu wakati wewe unaenda nje na kanuni ya Mungu. Ili ukae kwenye hiyo kanuni na ufaidi hizo baraka, maana yake iko kanuni ambayo inakuongoza wewe, inaniongoza mimi, ili nikikaa sawa kwenye huo mfumo, maana yake baraka, hata adui asimame kuzuia, adui asimame kuua baraka zangu, hawezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya Mungu ikiifuata, alafu Mungu akaona utayari wangu na imani na viwango vyangu vya utiifu kwa Mungu, baraka hata adui angezichukua hawezi kwenda nazo mbali, badala yake zitamfikia mhusika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ziko kanuni za mtu ili upate kula chakula, maana yake unatakiwa uandae moto, uandae sijui huo mkaa, uwashe moto, uoshe sijui sufuria, uweke hicho unachotaka kupika mpaka kikaitwe chakula. Manake ziko hatua umezipita. Amen, watu wa Mungu. Na kama hizo hatua zimekosekana, hautakula chakula, aidha utakuwa umekula matunda. Matunda sehemu kubwa yenyewe hayapiti kwenye moto, sio? Lakini chakula lazima kipite kwenye moto, iwe kwa kuchoma, iwe kwa kurosti, iwe kwa kukaanga, iwe kwa kuchemsha, lazima kipite kwenye moto, ndipo kitakuwa chakula, vinginevyo sio chakula. Amen. Kuna watu wanapenda kutafuna mchele. Hivi ukitafuna mchele ni chakula au sio chakula? Eh? Hapa tu tayari napo wana wanaotafuna mchele hivi wanakuwa wanatafuna ni chakula au wanatafuna sio chakula? Sijasikia. Chakula sio chakula. Kwa nini sio chakula? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mchele hatuwezi kuita chakula, tunaita mchele. Lakini mchele ukipikwa tunaita nini? Wali ambao ni nini? Chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ziko baraka, Biblia inatuambia sisi, wewe ni uzao wa agano. Na kama ni uzao wa agano, manake iko baraka kwa ajili yako. Lakini ili uifikie baraka yako ilipo, kuna kanuni unatakiwa kuipitia ili ufikie baraka yako. Usipopita kwenye hiyo kanuni, hautaona hizo baraka. Utakuwa unaziona kama vile kitabu cha darasa la 3 sijui la 4 miaka hiyo, kasema sizitaki. Hivi huyu nadhani alikuwa kweli hataki zile ndizi? Alikwama kwenye nini? Kwenye kanuni. Ili azifikie ndizi alikwama, alikuwa mfupi. Kwa kanuni ya zile ndizi itakiwa awe mrefu, au atafute njia nyingine apande azifikie zile ndizi. Kwa kuwa alikosa ufahamu, akasema yeye mwenyewe, hata hivyo sizitaki mbichi hizi. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa wako watu wamepambana usiku na mchana, napambana kutafuta maisha. Asubuhi saa 11 umeamka huko kuhangaika huko, unarudi nyumbani saa 4 saa 3 za usiku, lakini bado karibu unaporudi nyumbani unarudi na nini mkononi? Unarudi mikono iko tupu. Mwisho wa siku ulivyoona umepambana umepambana, mwisho wa siku moyo umesema hata hivyo sio lazima, mimi nataka kwenda mbinguni, wala sina haja na mambo ya utajiri. Sikia, ni kwa sababu umekwama kwenye kanuni. Hakuna asiyetaka kufanikiwa, wote tunataka tufanikiwe, Lakini ili tufanikiwe, iko kanuni, ni lazima tuipitie hiyo kanuni, ndipo tutafikia baraka ambazo Mungu ametuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ameanza kujifariji kwenye neno, anasema Biblia inasema matajiri hawataingia mbinguni. We hapa paweke sawa hapa hapa. Umesikia imesema masikini ndio wataingia mbinguni? Sasa kuna mahali imesema Biblia kwamba masikini wataingia mbinguni? Kuna mahali umeona? Kama hujaona, maana yake ni kanuni. Ukikaa kwenye kanuni ya Mungu nakwambia hata ungeuza maji tu hayo wanaitaga ya kandoro yale, unaweza ukajikuta unajenga na majumba mengine, unanunua na viwanja vingine, lakini lazima uwe kwenye kanuni ya nani? Ya Mungu. Angalia, Mungu katika uumbaji wake aliumba vitu mbalimbali na aliweka nyakati au majira. Ndani yake kuna kifungu, ndani yake kuna kifuku, kuna kiangazi, kuna masika, kuna baridi, kuna joto. Amen. Wakati Mungu anaumba ulimwengu, aliumba mwanadamu na vitu vingine, lakini hakusahau kuumba pia majira. Kwa aliumba kipindi cha kifuku kama hivi tunachokiendea, sio jamani? Lakini pia kuna kipindi cha baridi, mwezi wa sita. Mwezi wa sita ndio wale wanaouza nguo hapa. Hebu tuone, mnauza nguo, nyosha mkono. Mnaofanya biashara kuuza nguo. Ehe. Sasa hivi kwenye kanuni ukitaka kweli, hivi kweli mwezi wa 8 kuanzia wa 7 jua linawaka. Hivi unaweza kwenda kujumua masweta ukayaleta uanze kuyauza? Utakuwa umekosa kanuni. Mwezi wa 6 ndio kunatakiwa masweta. Ukifika wa 8 kumeanza joto, tunaanza kutafuta tu t-shirt, tu singlet, tunatafuta nguo nyepesi nyepesi. Kwa usipojua kanuni na majira ya baraka zako zilipo, utajikuta wewe unaenda huku baraka zako ziko mkono wa kulia. Kwa nini? Kwa sababu hujasoma nyakati na majira. Amen. Amen. Kumbe kama hivyo ndivyo kinachopaswa sasa tujue ni kwamba ili kufikia baraka zako katika msimu mpya, kanuni mojawapo ni lazima ufuate kanuni ya Mungu, yaani umtegemee Mungu katika maisha yako na kwenye kazi yako, ili ufikie baraka zako kwenye maisha yako. Kanuni ya kwanza, mtegemee nani? Mungu. Ukimtegemea Mungu, Mungu atafukua dhahabu zitakuja mikononi mwako. Mungu ataleta almasi zitakuja mikononi mwako. Mungu ataleta fedha zitakuja mikononi mwako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kwenye Zaburi 24 mstari wa kwanza anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya wote wakaao ndani yake, ni mali ya. Maanake wewe ukijijua kwamba mali ni ulionayo ni mali ya Bwana na wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kanuni ya Mungu itakutaka umtegemee huyo mwenye hizo mali ili endelee kuwekeza zaidi kwako, ili endelee kuweka vitu vingi kwako, ili endelee kutanua ofisi yako, ili endelee kukuongezea ofisi yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe umejikubali kwamba wewe ni mali ya Mungu, na ukiwa mali ya Mungu hautawadharau walio masikini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kanuni ya pili. Kanuni ya pili kwako wewe mfanya biashara, hata wewe mkulima, hata mimi mchungaji. Kanuni ya pili, uwaheshimu wale wanaokuletea fedha kwenye ofisi yako. Hata kama wanakuletea shilingi 200, si kuna vitu unauza vya 200? Kwa uheshimu anayekuja na 200, na ufanye nini? Umheshimu. Kama hutaki wa 200, ondoa bidhaa zote zinazoanzia 200 kwenye duka lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utawakwaza hao wanaoleta 200, ndio wanasababisha wakija watano kuna 1000, sio? Ehe. Kwa usiwadharau. Maana kuna wengine, hata mimi tu hapa nikimdharau Mkristo, maana yake kuna Jumapili nitakuja hapa nakuta hamna mtu. Sasa nitaanza kuvihubiria vitu. Sitaonekana hapa mimi hapa kwa sababu. Amen.
Maana hapa sio misioni kwamba tunaanzisha kanisa kwamba halina watu. Wapo. Kule ambapo tunaanzisha kama Songea nilikoendaga siku zile. Wiki 3 napiga nahubiria tu lile hema peke yangu. Niko humo peke yangu, nahubiri humo peke yangu. Wiki ya 4 ndio wakaja kuwatokeza watu watatu. Pale ilikuwa sawa, watu hawakuwepo. Lakini kama hapa wapo halafu nikakosa kuwaheshimu wa Kristo, maana yake siku nyingine nakuja hapa nakuta hata wa kuimba hawapo, hata wa kutoa sadaka hawapo, hata wa kufanya maombi hawapo. Amen. Ila uwe makini, usije ukasema kumbe nisipokuja atapata tabu. Uwe makini, sije ukajidanganya. Mwingine unajua ataanza kuinua mabega kwa anataka kila kitu aanze kusema kila kitu yeye aseme tu anachotaka. Ufanye anachotaka. Yaani unakuja hapa na mimi nakuwajibisha kwenye dhambi, hatutakuwa na urafiki hata kidogo. Yaani huko ni afadhali tu wewe usemage ili jamaa lina kichwa kibovu. Lakini siwezi kuacha, nitakuwa nimekusaidia yaani kabisa. Nasikia wewe unaroga watoto wa watu, alafu nikuache hivyo hivyo nisikuseme. Unaharibu ndoa za watu, alafu nikuache nisikuseme. Kanuni ya Mungu inasema ukimjua Mungu vizuri ndivyo na mema yatakavyo kujia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu angalia biashara yako, kazi yako unaifanya. Mungu unamshirikisha kiwango gani? Mungu anapata asilimia ngapi kwenye kazi yako? Sio asilimia kwa maana sadaka, yaani unamtegemea Mungu kiwango gani kwenye kazi yako? Wengine kwenye biashara zao wameweka vya kuweka kwenye biashara zao, wanadhani vya kuwasaidia. Sasa kwa mfano, hiyo Ijumaa nimesema nakuja. Amen. Ijumaa nimesema sasa kama viko hivyo, shauri yako, nikikanyaga mimi humo, manake ndio nimeua biashara yako. Hilo nikwambia. Yaani biashara yako ndio itakufa. Amen. Maana ni vizuri ndio nakuweka wazi, kwa sababu yaani unyayo wangu tutakapokanyaga kwenye ofisi yako, nimekuja special kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kama kuna vitu kwenye duka lako, kwenye biashara yako, Mungu tu akusaidie, anza kuvikimbiza mapema, kwa sababu hautakuwa salama. Wenzio watakuwa wanaona baraka, mchungaji amekuja, wewe kwako ndo kama utaanza kuingia. Kwa nini? Kwa sababu unyayo na maneno yangu hayatakubarikia juu ya mambo mabaya. Sitakuwa na baraka juu ya mambo ya ushirikina, juu ya mambo ya kichawi, sitakuwa na baraka hapo. Neno litakalotoka kinywani mwangu litaenda kupiga hiyo roho na hiyo nguvu, na manake na kazi yako itaanza kuonekana matope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale mnaojiamini kwamba biashara yenu Mungu kwanza, nisubirieni. Nakuja naleta na mtikisiko mwingine, nakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja, unajua, acha nikwambie, wakati mwingine unaweza kusema na mchungaji siku hizi ana mambo ya kujiamini. Wewe ngoja, kwa sababu tu hujafika. Kwa nini sijiamini kama naona Mungu anavyoniambia vinafanyika? Kwa nini sijiamini? Lazima nijiamini, kwa sababu sio mimi, lakini ni mbingu zinafanya. Sio mimi, ni madhabahu inasema. Na kwa sababu hiyo lazima mwaka huu tukitembea kwenye kanuni zetu, hawatatuita majina yale, watatubadilisha majina, tutaita majina mengine. Watu wengine tulikata tamaa, tutainuka tena. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya kwanza ni kumjua Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mjiandae, wengine ndio mtaanza kuwa na maadui wengi wanaowazunguka, na hilo mjiandae. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri baraka zikija alafu wanakuangalia vizuri, wanakuchukia. Sasa nakwambia mwaka huu wako watu mmelia machozi, inatosha. Amen. Inatosha. Mungu amesikia kilio chenu. Amen. Amen. Na kama Mungu amesikia kilio chenu, na kuomba jambo moja tu kubwa, nasisitiza hapa, mjue Mungu. Mjue Mungu ndivyo mema atakavyokujia. Mjue Mungu ndivyo utakavyokuwa na amani. Mjue Mungu ndivyo utakavyoongezeka.
Mjue Mungu ndivyo ambavyo biashara yako itaendelea kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Wakati wengine wataenda kwa waganga wa kienyeji, wewe utaendelea unapiga magoti unamwambia Mungu, leo nimekuja kutafuta sadaka, nataka Mungu niletee wateja hapa. Mungu ataleta wateja. Kuna wengine hapa hamna watu wa kuwasaidia ofisini. Kwa mwaka huu mtatafuta wa kuwasaidia kuuza, hamtauza peke yenu, maana mtatingwa na kazi. Lazima waje watu, mtaenda kuita watu kijijini wawasaidie kukaa. Wewe ukihudumia huko, yeye anahudumia huko. Wewe ukigawa huko, huyo anahudumia huko. Kwa nini? Majira yamefika, nyakati zimefika, msimu umefika, hatutakuwa peke yetu, lazima tuongeze wa kutusaidia kazi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuongeze wa kutusaidia kazi. Kwa nini? Kwa sababu lango likifunguka hautaweza kufanya peke yako. Lazima unahitaji watu, lazima waje watu wa kukusaidia. Na mimi nataka nikuambie, mwaka huu ikawe kwako na wewe, Mungu akakupe kuongezeka, Mungu akakupe watu, Mungu akakuletea baraka. Iko baraka ilifichwa, mbingu zikakuletea hiyo baraka ya kwako. Haleluya! Sikia, Ibrahimu kabla kukaa kwenye kanuni ya Mungu alikuwa yeye na Sara, lakini baadaye akaja ndugu yake anaitwa Lutu. Alipokuja Lutu, Biblia inasoma alipoitwa na Mungu kuondoka kwenye nchi yao, alipotii na kukubali, akaanza kuondoka, baraka zikaanza kuja juu yake. Kwa nini? Alimtii Mungu. Alipomtii Mungu, Mungu alikwenda, alimuinulia wafanyakazi, alimuinulia watendakazi, alimuinulia watu wa kuchunga ng'ombe zake, alimuinulia watu wa kuchunga kondoo zake, alimuinulia watu wa kufagia tu uwanja. Na wewe Mungu akakuinulie. Hauwajui majina, lakini mbingu inawajua, hata kama wewe hauwajui. Amen. Mbingu zikafanya kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, hata mimi ninajua baraka ambayo Mungu amekuandalia sio baraka ya kawaida. Kuna mahali utafika wewe mwenyewe unajikuta unasahau unakula chakula. Kwa nini? Kwa sababu umetingwa na wateja, umetingwa na wateja. Wateja wakikuletea wale chakula unasema tu niweke hapo, unaweka hapo, kinapoa, anakuja kuchukua sahani zake, haujala chakula, unamlipa hela yake, huku wewe zimehesabika mfukoni. Haleluya! Kwa sababu jambo la kwanza, angalia kwa nini tunafika hapo. Ili tufike hapo, tafuta toba kwa Mungu. Umetembea msimu wote huu nje na Mungu, umetembea kinyume na Mungu. Kwa hiyo hiyo imekuwa sababu ya wengine kufunga baraka zenu. Hampati baraka sio kwa sababu Mungu hataki kuwabariki, kanuni ya Mungu hamjaitii. Matendo ya Mitume sura 22. Matendo ya Mitume sura ya 22. Usipofanya toba kwenye biashara yako, na kuambia kwenye maisha yako, na kuambia utaendelea kushuhudia wengine wakibarikiwa, na tukishuhudia ushuhuda hapa wa baraka, alafu wewe utakuwa unajikuta unaona kama ndoto. Lakini mwaka huu lazima na wewe ukawe na ushuhuda wa kusema jambo kwamba Mungu amefanya. Lakini kanuni ya pili baada ya kumjua Mungu, kanuni ya pili, uwe na toba kwa Mungu. Matendo ya Mitume sura 22 mstari wa 6 mpaka ule wa 16.
2 mstari wa 6 mpaka 22 mpaka 16.
Mpaka 16.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Neno la Mungu linasema, ikawa walipokuwa wakisafiri ni kukaribia Dameski wakati wa dhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote. Nikaanguka chini, nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Nikajibu, wewe u nani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniuzi.
Ndio.
Naye na wale waliokuwa pamoja nami waliiona ile nuru, lakini hawakusikia ile sauti ya yule aliyesema nami.
Ndio.
Nikasema, nifanye nini Bwana? Bwana akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari ya mambo yote yaliyoamriwa uyafanye.
Ndio.
Na nilipokuwa sioni kwa sababu ya fahari ya nuru ile, nikaongozwa na mikono ya wale waliokuwa pamoja nami.
Na nikaingia Dameski. Basi mtu mmoja Anania, mtauwa kwa kuifuata sheria, aliyeshuhudiwa wema na Wayahudi wote waliokaa huko, akanijia akasimama karibu nami akaniambia, ndugu yangu Sauli, uone. Nikamwinulia macho yangu saa ile ile. Akasema, Mungu wa baba zetu